Kutafakari mara nyingi juu ya mateso makali ya mwana wa Mungu kunaamsha katika roho mang'amuzi ya kufaa juu ya msalaba, ambao ni kinga ya uovu, utakaso wa tamaa zisizotawalika na kichocheo cha kufaa kwa fadhila na utukufu wa maisha. Leo tarehe 26 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Leonard wa Porto Maurizio, padre na mtawa Mkapuchini. Leonard alizaliwa Port Maurice karibu na bandari ya Genoa, Italia mnamo mwaka 1676. Baba yake alikuwa Dominic Casanova, nahodha wa meli. Dominic aliwalea watoto wake kwa uangalifu mkubwa, hata watatu kati ya watoto wake wa kiume waliingia katika shirika la Wafransisko na binti yake wa pekee alikuwa mtawa. Akiwa na umri wa miaka 13, Leonard alienda Roma kusoma katika chuo maarufu sana cha Kirumi, mahali ambapo Mtakatifu Aloisi aliwahi kusoma. Akiwa chuoni alidhihirisha vipaji vyake vya kumcha Mungu, bidii na matendo mema, hivyo aliitwa Alois mwingine. Baada ya kumaliza mafunzo yake pale chuoni, alifikiria kuingia katika kazi ya utabibu. Lakini baadaye alitambua kwamba Mungu alimuita kwa maisha mengine. Siku moja alitembelea kanisa la Mtakatifu Bonaventura karibu na konventi ya Francisco huko Roma. Wakati wa sala ya usiku iliimbwa aya moja inayosema Converte nos Deus Salutaris Nostre. Maana yake tugeuze e Mungu wokovu wetu. Kijana huyu alivutwa sana na maneno haya na akachukulia kama wito kutoka mbinguni uliomtaka kuingia katika shirika na kujitoa kabisa kumtumikia Mungu. Tarehe 2 Oktoba mwaka 1697, ombi lake la kujiunga na shirika lilikubaliwa na hatimaye alikuwa baraka kwa nyumba ya Mtakatifu Bonaventura. Umakini wake katika kushika kanuni ulipendeza na kuheshimiwa na watu, na pia bidii yake katika sala, upendo wake mkubwa kwa Yesu na Mama Maria, toba kali, unyenyekevu wake usio na kikomo kwa jirani viliwavutia watu wengi. Ilikuwa hamu yake kubwa kuhubiri Injili kwa wasioamini huko China na kumwaga damu yake kwa ajili ya imani, lakini kutokana na maumbile yake dhaifu kwa muda yalimzuia hata kuhubiri. Alishambuliwa na ugonjwa wa kifua kikuu, lakini kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliponywa kimiujiza. Baada ya kupona, alijitoa kwa nguvu mpya kwa kazi ya umisionari maparokiani. Pamoja na magumu na hatari nyingi kwa miaka 24 kama misionari, akizunguka sehemu zote za Italia na kisiwa cha Korsika ambacho wananchi walijulikana sana kwa kutoshika sheria. Maneno yake yaliwagusa sana watu kutokana na mfano mzuri wa maisha yake, na aliwarudisha wakosefu wengi kwa Mungu. Hata hivyo, mwenyewe hakujisahau. Kwa manufaa yake na ya ndugu zake wahubiri, alijenga nyumba ya sala huko Incontro karibu na Florence, ambapo wamisionari waliweza kwenda kwa muda ili kupata nafasi ya faragha na toba na kujitayarisha kwa kazi iliyokuwa mbele yao. Kwa muda mfupi aliokaa hapo, aliutesa mwili wake bila kuhurumia ili kujipatia huruma kwa ajili yake na kwa ajili ya wadhambi. Halafu aliandika maazimio yake yaliyofahamika sana ambayo aliyahifadhi mpaka siku ya kifo chake. Huko Roma alianzisha jumuiya mbalimbali za kidini, hasa ile ya Moyo Mtakatifu.
Mara kwa mara aliwafundisha watu kusali sala fupi, Yesu wangu nihurumie. Kila alipokwenda alieneza ibada ya njia ya msalaba na ibada ya sakramenti takatifu. Kwa namna ya pekee alikuza ibada kwa Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili, na kwa maombezi ya Bikira Maria asiye na doa alitolea mema yote aliyopokea na kutenda katika maisha yake. Baba Mtakatifu Benedikto wa 14 alimheshimu sana Padre Leonard. Papa huyu alimwahidia kwamba hatafia mji mwingine wowote isipokuwa Roma, na Padre Leonard alishika ahadi hiyo. Aliporudi Roma kutoka misioni huko Bolgia, alifia katika konventi ya Mtakatifu Bonaventura tarehe 26 Novemba mwaka 1751. Mungu alimtukuza katika maisha yake, lakini alimtukuza zaidi baada ya kifo chake kwa miujiza mingi. Baba Mtakatifu Pio wa Sita aliyemfahamu binafsi alimtangaza mwenye heri mwaka 1796, na Baba Mtakatifu Pio wa Tisa alimtangaza mtakatifu tarehe 29 Juni mwaka 1867. Baba Mtakatifu Pio wa 11 alimteua kuwa msimamizi wa wamisionari wote maparokiani. Mtakatifu Leonard wa Porto Maurizio, padre na mtawa Mkapuchini, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.